Kwa nchi, for the interest of the country, wacha interest ya viongozi, for the interest of the country, we need to reduce the pushback. We need to bring everybody together. Wakenya wajihisi hata kama nilipigia Raila, si ati kwamba kupigia Raila ilikuwa death sentence. Sisi sote ni Wakenya na kila Mkenya ana haki. Ana haki. So for that I support.
Okay, na ile swala la gharama ya maisha jamani kurudi chini, Mkenya amelia. Tutarajie nini baada ya muungano huu?
Na nafikiri ni vizuri pia tuangalie mahali tulipokuwa na mahali tupo. Tulianzia wakati dola ilikuwa exchange rate ya dola na kwa shilingi ilikuwa dola moja ni shilingi kama 160 na kitu. Sasa imekuja 120 na kitu. Na tunajua bidhaa ambazo tunaagiza kutoka nchi za nje, gharama yake inaenda juu kulingana na mizani ya dola. Na wakati tumepunguza mizani ya dola, strength ya dola, pia bei zinaanza kurudi chini. Tulianzia wakati ambapo bei ya unga ilikuwa ni shilingi 250 kwa paketi moja ya unga. Sasa kwa supermarket ni 120, 130 hapo. Kwa hivyo kuna juhudi za kupunguza gharama ya maisha. Tulianzia wakati wale ambao wanaelewa economics, wakati inflation ilikuwa 9%. Juzi imetangazwa ni 3%. One of the lowest in a very long time.
Swala la kutoza ushuru, Bwana Mutuse.
Kwa hivyo hizo ndio zile macro ambazo zinapunguza hapa chini. Najua kwamba katika wale ambao tuko na payslip, sio Wakenya wote. Wale Wakenya ambao tuko na payslip, kuna ushuru mpya ambazo zimekuja. Na ushuru ambazo zimekuja ni ushuru kwanza ya housing, ushuru ya SHIF na SHA, ndio zimeraise payslip ikapungua. Na uchumi, punde tu uchumi utakapo peak uanze kuendelea vizuri, hizi manyumba zianze kujengwa, tukuwe na watu wengi wanafanya kazi. Nafikiri tutaanza kuongea jinsi ambavyo wafanyikazi wanaweza ongezwa mishahara, ndio ile ambayo inatozwa kwa hizo tax mpya ikuwe covered kwa nyongeza ya mishahara.
Wewe na labda kule juu ndio hilo swala la kwamba uchumi unaimarika linaonekana kwamba lipo na linazungumzwa hivyo na viongozi kama wewe, lakini wengi pale chini hawaoni tatizo sasa liko wapi?
Ndio, ndio, na hapo ndio nilianzia.
Ni kipi ambacho kinafanya kwamba
Nikasema lazima upate the macro ndio ianze kutiririka. Usipo stabilize hapa juu, ustabilize bei za zile vitu ambazo zinafanya gharama iende chini, bei ya mafuta, dola, once you take care of the macros, the micros begin to trickle. Na hapo ndio tunaenda sasa.
How long do you think it can take?
Well, I'm not an economist. I know, but I know the prospects are very good. The prospects are very good.
Okay, na hili ambalo limefanyika leo, pengine utamwambia nini mama mboga na bodaboda? Maanake wana imani sana
Kuhusu
hii coalition ambayo
hii coalition. Jambo la kwanza, na ni vizuri ieleweke, ndio nchi ipate maendeleo na ndio uchumi uimarike, ni vizuri, ni jambo la kwanza, the prerequisite, the first prerequisite is peace. Without peaceful coexistence, you cannot grow an economy, you cannot develop a country. That's why Somalia is a country that is in tatters. That's why Sudan is a country that is in tatters. So political stability, kuwa na stability ya kisiasa ni muhimu sana. Kwa hivyo viongozi wetu kukaa pamoja, ndio tukue na peace, tukue na stability, ni njia moja ya kuanza kuendeleza, kukuza uchumi, kwa sababu sasa hata mainvestor wakiwa nchi za nje wanaona viongozi wa Kenya wameshikana, kwa hivyo ni nchi iko sawa, wanaleta pesa zao.
Uko sawa.
Tukienda kuongea na World Bank, tukienda kuongea na Marekani, tukienda kuongea na China, kama nchi tunaongea lugha moja, tunaleta wawekezaji, tunapata pesa zinasaidia watu wetu kwenda mbele. Foreign direct investment inaingia, tunasonga mbele. Tunaongea kama nchi, ndio tutakosoana kwa sababu hatutakubali watu waibe pesa zetu, kwa sababu tuko pamoja, tutakosoana, lakini tutakosoana kwa kujua kuna nchi, tusiharibu nchi, tukosoane kisiasa.